Asifiwe. Ni Mchungaji Yohana Selemani, mhubiri na mwalimu wa neno la Mungu. Jioni ya leo nataka kukuletea ujumbe unaosema kwamba usimwekee Mungu mipaka, kwani anaweza kutenda miujiza. Yaani Yesu ni mtenda miujiza. Katika maisha yangu Mungu amenitendea miujiza mingi. Kwanza kuniokoa kutoka kwenye dhambi na miujiza mingine mingi. Sasa nataka kukuletea muujiza mmoja ambao Mungu alinitendea katika maisha yangu. Mwaka 2019 wakati nimepitia kipindi kigumu sana cha kutokuwa na ajira. Nimefanya usaili mara nyingi na nikawa nimefanikiwa kupata ajira sehemu, kimsingi ilikuwa ni IFM, let me be straight and open. Lakini baadaye ile ajira haikuwa imekaa sawa sawa, kulikuwa na mambo ambayo katika upande wa taasisi yalikuwa hajakaa vizuri. Kwa hiyo nikalazimika kupitia kipindi kigumu although sijawahi pata ajira. So what happened kwamba siku moja nikasikia ndani ya moyo wangu kwamba nikatafutia ajira japo ya ualimu, na ni interest yangu ni kwa masomo ya hesabu na sayansi plus tehama. So nikaenda kwenye shule moja, nilipofika kwenye ile shule nikamwambia, bwana, mimi nahitaji nafasi ya ajira katika masomo ya sayansi, hesabu na tehama. Kaniambia sisi tuna nafasi moja tu imebakia ya mwalimu wa Kiingereza, na mimi haikuwa interest yangu. Lakini wakati niko pale nikamwambia sawa, pamoja na hayo ninaomba basi niache vyeti, CV na barua zangu, ikitokea nafasi sehemu yoyote uniunganishe. Niliamini kwamba mkuu wa shule au mwalimu mkuu ana connection za wenzake na wakati wote anaweza kajua shule fulani wana uhitaji wa mwalimu. Unaona, kwa hiyo niliamini kwamba anaweza kuniunganisha. So nikiwa pale bado na compile vitu vyangu nimkabidhi, simu ilipigwa pale pale on the spot, sijaondoka. Ilipigwa simu kutokea Mbezi, na ndio ilikuwa siku ambayo mimi siku ile ile baada ya kuunganishwa nilikwenda kufanya usaili siku ile ile na nikapata ajira siku ile ile, na kesho yake nikaanza ajira. Unaelewa maana yake? Hujanielewa? Kipindi hicho nilikuwa kipindi kigumu sana kwangu. Kwanza nilikuwa na madeni, nilikuwa nadaiwa kodi ya nyumba, nina mke na mtoto, mambo hayako sawa sawa, lakini Mungu akanitendea muujiza na nikaanza ajira immediately kwa staili hiyo, ajira ambayo ilinikeep kwa miezi kama 5 kabla ya kupata placement nyingine ya ajira katika utumishi wa umma. Kwa hiyo napenda kukutia moyo. Wakati mwingine unaweza usiamini, ukawa hauamini katika miujiza, lakini nataka nikwambie ukweli ni kwamba Yesu ni mtenda miujiza. Imani ya Kikristo kila kitu ni miujiza. Yaani imani ya Kikristo ni imani ya miujiza katika kila kitu. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba anaweza kutenda miujiza. Usimwekee mipaka. Ukimwekea mipaka kwamba hili anaweza, hili hawezi, utapata tabu sana. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaweza kutenda muujiza kwenye biashara, Mungu anaweza kutenda muujiza kwenye afya, Mungu anaweza kutenda muujiza kwenye ajira kama alivyotenda mimi. Sio mmoja tu, hiyo ni moja wapo nimeamua kukushare. Mungu anaweza kutenda muujiza kupata mtoto. Mungu anaweza kutenda muujiza kwenye eneo lolote linalohusu maisha yako. Mwamini Yesu mtenda miujiza, na uwe na jioni njema siku hii ya Pentekoste. Endelea kufurahia na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu huyo mtumie kuambia watu habari njema za Yesu. Haleluya! Maana ni Roho ambaye alikuja kumshuhudia Yesu. Yohana sura ya 15 mstari wa 26. Ni Roho ambaye atamshuhudia Yesu, atasema yanayomhusu Yesu, kuhusu Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Yesu mtenda miujiza. Amen.